Na mtazamaji, basi karibu katika sehemu ya Nususi ya Jinsia ambapo hii leo mada yetu ni umuhimu wa jina unalompa mtoto wako ama umuhimu wa jina ulilonalo. Je, limekuathiri vipi? Hii leo kwenye studio mtazamaji ninaye mchungaji Hamaton Mwasi ambaye ni mchungaji wa kanisa la Life Outreach Church Athi River. Vile vile mtazamaji, kama ilivyo kawaida au ada, tunaye Bikifimbo ambaye pia atazungumzia swala hili kwa kina. Mchungaji, karibu sana.
Asante.
Bikifimbo, hujambo?
Si jambo, labda asante.
Karibu. Sasa mada umeisikia, nitaanza na mchungaji.
Mm-hmm.
Jina lina umuhimu upi mtu anapompata mtoto? Kwa majina yote hapa duniani anaamua kumpa jina moja, jina fulani. Je, anazingatia nini ama mtu anapaswa kuzingatia nini? Kwani jina lina athari zipi?
Mm. Nashukuru. Kwanza wacha nianze na kusema kabla sijaingilia upande wa kiroho, niongee tu kwa juu, maana ya juu ya jina.
Naam. Naam.
Jina kwanza linampatia mtu mahali ambapo anafahamika. Kwa mfano mimi majina yangu ni Hamaton Mwasi. Jina Mwasi linanihusisha na familia fulani.
Naam. Naam.
So, katika hilo jina halina maana yoyote, ni jina tu ya, lakini mahali kokote utakapokwenda useme Mwasi, mtu atajua huyu anatoka katika jamii fulani.
Linamaanisha nini Mwasi kwanza? Naam. Naam.
Sisi kama Wataita huwa tuko na jina ambalo linaashiria jamii fulani. Kwa hivyo kwanza umuhimu wake ni kwamba unaweza kujitambulisha. Jina lina uwezo la wewe kujitambulisha.
Naam.
Ukija kuongea katika hathari ya jina, mimi kwa maoni yangu naonelea wakati mtu anapopatiwa jina, huwa lile jina lenyewe halina shida, lakini vile atakavyoishi kutoka wakati alipopatiwa lile jina, wengine huwa wanaenda wanatafuta maana, na mtu akishapata maana ya jina lile anatamani kuishi katika tabia zile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwangu mimi naona yako majina ambaye yana shida, lakini kuna majina tu mtu mwenyewe anaamua kwa sababu mimi wanaitwa hivi basi wacha niendelee.
Kwa mfano mchungaji, mtoto akizaliwa aitwe Tabu, maana kuna Tabu wengi. Je, una tatizo na jina hilo ama shida? Kuna wengine anaitwa Mpweke.
Kwanza ni kuitwa Tabu, nitataka kwanza nijue kwa nini.
Pengine jina la babu. Na babu mwenyewe alikuwa na tabu kweli.
Kwa nini niitwe Tabu?
Naam.
Unaona kama babu alikuwa na tabu, na ndio maana hilo jina likaitwa ule mtoto. Mimi nahisi kwamba litabeba kuna tabia fulani ambalo lile jina litabeba, ambayo likiletwa katika huyu mtoto ambaye atakapoendelea kuwa, yeye angependa kujua hili jina mmeniita kutoka kwa nani? Hilo jina tulikuita kutoka kwa babu, na babu alikuwa na tabu nyingi sana. So pale pale zile hisia za kwamba kumbe mimi hili jina ni la katika tabu zinaweza anza kumfuata yule mtoto.
Tabu zinaanza. Lakini kama haujui maana hazianzi.
Sioni vile itakudhuru.
Bikifimbo.
Kilobi, unajua jina ni muhimu sana mtoto anapozaliwa. Ndio maana unaona watu wengi mtoto akizaliwa wanampa jina immediately.
Naam.
Kuna wale wanangoja siku 7, wanaombea jina wanamweka mtoto. Lakini unapomname mtoto wako jiulize kwanza, hilo jina limebeba nini? Hilo jina nikimwekea mtoto wangu atakuwa vipi? Ataishi vipi? Manake wengi wanafata ukoo, wanafata jamii, unaona mtu anapewa jina ya shangazi, jina ya nyanya, jina ya babu. Kwa hivyo lazima uangalie hili jina ninapompa mtoto wangu, huyu babu alikuwa vipi? Manake babu yako anaweza kuwa alikuwa mchawi ama nyanyako, na unarudi unambandika mtoto ile jina. Na unajua jina huwa ni kiroho, watu hawaelewi. Anafata ile roho ya ule mtu aliaga. Unapata wanasema, mbona huyu mtu anafanana fulani tabia? Mbona kwa tabia za shangazi yako? Mbona kwa tabia za ankoli yako ule aliaga? Kwa hivyo ukimpa mtoto jina, angalia hilo jina litamfaidi vipi, itakuwa ni jina la baraka ama litakuwa ni ile jina la kumfanyia maisha yake yakuwe mabovu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia jina.
Naam. Naam. Mtu kwa mfano akimpata mme wake amepewa jina kama sijui tutumie Shida, anaitwa Joseph Shida. Wewe ni mwanadada unaolewa kwake, unaamini kwamba there's power in a name. Unawezekana ama inawezekana ukatae hilo jina na athari zake ni zipi?
Unajua umepata mume na jina, huwezi kukataa jina lake.
Haiwezekani. Manake mtu amepewa jina na wazazi wake, wanajua kwa nini walimnemu hilo jina. Ameenda skuli, vyeti vyake vya skuli vinasoma hilo jina, ID yake inasoma jina gani? Sasa itakuwaje kama yeye mwanamke unataka kubadilisha jina lake? Huwezi. Lakini kwa watoto ni vizuri mnakubaliana, manake jamii nyingi watu wakioana, mkizaa watoto huwa wanasema mtoto wa kwanza anemiwe pande ya mume wako ama pande ya mume. Kwa hivyo ni vizuri kujadiliana na mume wako, mjiulize, tunapowapatia watoto wetu haya majina yatakuwa vipi? Mkae chini mwelewane, na usichukue tu jina ya mtu maarufu unasema wacha nimwite mtoto wangu Whitney Houston, nimwite Michael Jackson. Unajua yule mtu maisha yake yalikuwa vipi? Na ukiangalia kwa mtandao maisha ya watu yako vipi? Manake wengi wanaangalia majina ya hawa musicians unawapatia mtoto. Mtu anaweza kuwa kicheche, shangazi yako alikuwa ni kicheche, alikuwa changudoa, unamwita mtoto wako hilo jina, maisha yake yatakuwa vipi? Mtu anaanza kuwa kiguna njia, anazunguka zunguka, anaruka huku na huku, kwa ndoa hatulii. Unaambiwa kwa nini ulimuita jina ya yule shangazi na yule shangazi alikuwa hivyo, ama yule uncle alikuwa hivyo. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia hili jina la mjomba nikimpatia mtoto wangu ama ya babu, mtoto wangu atakuwa vipi? Kwa hivyo ni muhimu usimpe mtoto majina tu. Ni vizuri kufuata majina za dini. Kuna wale wanapatia watoto majina za dini. Kama ni Biblia, fuata yule mtu kwa Biblia, angalia huyo mtu kwa Biblia alikuwa vipi. Kama ni jina ya Kiislamu, mwangalie kwa Islamic yako hilo jina, huyo mtu alikuwa vipi, maisha yake yalikuwa vipi. Manake wengi majina yao yamefanya maisha yao pia hayako sawa. Kwa hivyo mimi huwa naamini jina lina muhimu.
Mchungaji.
Ya, na pengine nichangie vile dadangu amesema hapa. Tukiangalia katika Biblia tunapata kwamba Mungu wakati alipokuwa anataka kufanya jambo na mtu alimbadilisha jina. So pale unajiuliza swali, kwa nini? Kama kwa mfano huyu ambaye tunamsoma anaitwa Abraham. Abrahamu jina lake lilikuwa ni Abram, haikuwa Abraham, Abraham. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na maisha ya Abrahamu, akasema kuanzia sasa jina lako utaitwa tena Abraham, utaitwa Abraham, kwa sababu wewe utakuwa baba wa mataifa. Unaona? So pale ninapata dhana ya kwamba jina ambalo unalomuita mtu huwa linajaribu ku shape ama niseme
Na define mtu jinsi ya
future yake itakuwa vipi.
Naam.
Tukiangalia Yakobo katika Biblia jina lake linamaanisha mtu mdanganyifu, mtu ambaye alikuwa ni wale watu wa kuadaa wenzao. Lakini wakati Mungu anambariki, anamwambia kuanzia leo nitabadilisha jina lako, nitakuita Israeli, kwa sababu ndani yako wewe ni taifa. Unaona? So jina pia lina, yes, pia Paulo alikuwa yeye ana mambo tu yake ambayo tunasoma katika Biblia, lakini akabadilishwa jina lake.
Na Paul pia.
Unaona? Kwa hivyo najiuliza swali, mbona Mungu alibadilisha watu majina alipotaka kuwatumia? Ni kumaanisha lile jina alikuwa nalo lilikuwa linabeba dhana fulani ambaye haitamwezesha yeye kufika pale Mungu angependa afike.
Naam.
Ya, na ndo nafikiri dini zikachukulia kwamba mtu akibatizwa pia jina lake linabadilika.
Naam.
Kwa wale ambao wanaokoka tunasema akishaokoka amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Kiumbe kipya.
Basi pale anaitwa ndugu.
Naam.
Kama ni dada anaitwa dada, huyu ni dadangu, huyu ni ndugu yangu. So lile jina linamsawazisha katika ile hali ya kikanisa.
Lakini tukiangalia kwa Biblia pia kulikuwa na kama vile David. Ukiangalia ndio ni jina la Biblia. David alikuwa mfalme, Mungu alikuwa anampenda sana, lakini pia alikuwa na mapungufu. Je, wazazi wakuwe na wasiwasi kuwaita watoto wao Daudi kwa sababu pengine atakuwa na zile elements za Daudi? Kando na kuwa mfalme, kuna changamoto zilikuwa hapo ambazo zilikuwa zinamwambatana.
Swali zilikuwa ndani. Kweli kweli hapo tuwezi kukataa, lakini kunafaa uangalie vile dadangu amesema, jina huwa lina kiroho fulani, inabeba kiroho fulani. Sasa tukiangalia kama mfano wa Daudi, alikuwa na mambo yake mengi, lakini kati ya hayo yote Mungu anasema huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa alimpenda sana.
Alimpenda sana. Naam.
Unaona? So katika yale mambo yake mengi Mungu alimpenda. Na kupitia Daudi ilikuwa imetabiriwa kwamba kupitia kwa ufalme wake hautaisha. Na tunaona kupitia Daudi ndio tunakuja kumpata nani? Yesu. Unaona?
Naam.
So kulikuwa na Yale mambo ambayo yaliashiriwa katika Biblia, unajua Biblia ni kweli, itakwambia kama mtu alianguka katika dhambi, alianguka katika dhambi.
Naam.
Lakini haimaanishi kwamba basi kwa sababu ile ilitokea hivyo ndo itatokea kwa huyu mtu ukimwita lile jina.
Naam.
Kile ambacho ningependa kutanguliza ni kwamba mambo haya yetu ya Kiafrika ndio kidogo katika majina yako na athari zake.
Yana athari.
Kwa sababu unakuta mtu anapewa jina alafu kuna tambiko zinafanywa. Unaona? Kuna tambiko linafanywa. Kuna watu wanasema, nasikia kuna wengine majina yatatajwa alafu kuna kitu kitakuwa kinafanywa mpaka sauti fulani ikitokea basi mizimu imekubali yule mtu aitwe lile jina. Unaona?
Naam.
Sasa pale kutakuwa na shida. Unaona? Kwa hivyo yule mtu ambaye atapatiwa lile jina atakuwa amebeba sehemu ya ile tamaduni yake yote, na utakuta kwamba anafanya mambo ambaye si sawa.
Nitarejea kwako utuambie iwapo mtu akiwa na jina anaweza ombewa na hilo jina libadilike. Bikifimbo, haya majina ya ukoo. Napata shangazi aliitwa fulani. Wewe mama umeulizia ulizia, unasikia hakuwa mtu mzuri. Ukishaolewa huko, lakini mume wako alikuwa anampenda huyo shangazi sana. Watu wafanyaje?
Mkae chini muagree. Umwelezee mume wako huyu alikuwa hivi na hivi. Usije kumbanika mtoto jina mtoto akapata madhara baadaye. Maanake mtoto ako bado na future. Mimi kila mara wanasema ukishazeeka umezeeka. Mtoto bado ana maisha yake anaendelea. Kwa hivyo angalia mume wako, kaa naye chini na mke wako mwelewane. Mwambie tutafute jina lingine tofauti. Mimi mwenyewe binafsi watoto wangu nimewapatia jina tu za dini peke yake. Sijawapatia jina za ukoo. Maanake mimi nimeolewa tribe tofauti na mume wangu ni tribe tofauti. Kwa hivyo tulikaa chini tukagree tukasema afadhali watoto wapewe jina ya dini peke yake. Maanake nikianza kusema nataka jina za kwetu na yeye za kwao, tutaishi vipi? So tuliagree tukatosheka, tukaona watoto wapewe majina za dini.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri mkikaa chini mna agree.
Naam.
Usiamke tu unakasirika unasema mume wangu amekataa nimpatie mtoto jina, mnakorofiana juu ya mtoto. Maanake unapata wengine wamegombana kwa nyumba kwa sababu ya hayo. Kwa hivyo ni muhimu mkae chini, mwelewane.
Naam. Naam.
Ukiwa na mimba karibia kuzaa, najua wengi wameandika majina chini. Angalia hilo jina lina maana gani. Kama wanataka jina la kwao, eleza mume wako. Hata madhani leo unaweza kaa naye chini mwambie, sioni kama ni vizuri tuite mtoto wetu ili jina, tuagree kwa jina moja. Na mimi huwa nasema hizi nickname mnapatia pia watoto ziko na athari.
Haya, hapo ndio nilikuwa nakuja.
Kwa nini unamuita mtoto wako junior?
Nickname.
Na junior kuna senior na junior, inakuwaje? Kwa hivyo angalia yale majina unapatia mtoto wako yana nini.
Inakuwa
Kwa sababu hata kama ni junior kisha kuwa mkubwa atasalia junior.
Atasalia junior, maisha yake
Toto.
Toto.
yatakuwa katikati katikati.
Kweli.
Kwa hivyo unamuita mtoto boy kwa nini?
Boy.
Unamuita mtoto toto kwa nini na ni mtu mzima? Kwa hivyo angalia hizo nickname unapatia mtoto wako.
Naam. Kwani ina maana kwamba ukimwita toto kama kwa mtu mzima atakuwa na tabia za kitotototo hivi?
Si kuna wengi wameitwa hizo majina, lakini ukiangalia maisha yao na zile jina walikuwa wamepewa nickname, mpaka sasa hivi wako wakubwa bado wanaitwa, kwa sababu walizoea kwa familia kuita mtoto hivyo. Mimi huwa nasema wacha kubandika mtoto majina yale haeleweki, manake maisha yake ni muhimu. Patia mtoto jina ile itamfaidi, jina la baraka litampatia baraka kwa maisha yake.
Litamfaidi.
Wacha kubandika mtu kwa sababu umeona mtu kwa runinga, hujui maisha yake. Unaona tu watu kwa runinga, ushambandika jina, hujui behind the scene maisha yake yako vipi.
Footballer, wewe ni fan wa Arsenal.
Kwa hivyo ni muhimu usibandike bandike mtoto majina, unamuita unasema ni majina mazuri. Tafakari vizuri.
Mchungaji, mtu kama anapenda jina fulani la mwimbaji fulani, pengine wale wa ng'ambo, na analipenda sana na naamini kwamba anaweza ombea hilo jina, mikosi ya yule mtu simfuate, inawezekana?
Wacha niseme
Ama pia hapa pengine nyanya, shangazi, yule aliyekuwa mbaya sana, lakini unasema kwa sababu hutaki migogoro ya kifamilia, watu waseme you're judging. Unamsema sawa, wacha nimuite hili jina lakini niliombee, pengine ni detach, inawezekana?
Katika mambo ya kiroho watu wengi huamini vitu tofauti. Kuna wale wanaamini kwamba nikiliombea hilo jina basi mambo yangu yatakuwa sawa. Kuna wengine wanasema mimi siwezi kuliombea, haitakuwa sawa. So kwa upande wangu ningesema kwamba ndio kuna uwezekano, lakini pia lazima uangalie katika imani yako unajihisi vipi wewe katika lile jina.
Naam.
Kuna vitu ambavyo vya tamaduni haviwezi toka hivi hivi. Kuna vitu lazima uwe mtu wa muombaji, uombe, Uwe umejikabidhi katika mambo ya Mungu sana, ndio sehemu zingine zivunjike katika maisha yako.
Naam. Naam.
Lakini huwezi amka tu kwa sababu mtoto huyo hapa, alafu useme Mungu naomba hili jina nampatia, laana zozote ziishe.
Naam. Mhm.
Inaweza kuwa isiwezekane.
Mhm.
Kwa hivyo ningesema ndio unaweza omba, lakini lazima uwe kwamba umejitayarisha katika kupigana na zile hali.
Mhm.
Vile dadangu amesema na nakubaliana naye, kila jina lina sehemu ya kiroho.
Naam.
Kuvunja zile sehemu za kiroho ndio saa ingine si rahisi. Kwa mfano, mtu alisema mimi nikifa watakaoitwa jina langu lazima hili na hili na hili litatendeka katika maisha yao. So unajua yule mtu alikufa ndio, lakini maneno hayafi. Maneno huishi zaidi ya vile mtu anavoishi. Ile ndio ilikuwa tamaa yake. Unajua yale mambo yatatendeka. Kwa hivyo kama wewe ulijua awali, usifanye ile mistake, usifanye hayo makosa.
Mhm.
Tafuta jina kama vile dadangu amesema la kidini, mpatie mtoto jina, na ukawa ukijua kwamba lile jina ambalo unampatia mtoto ndio linamwelekeza katika maisha.
Mhm.
Na kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nataka niseme kabla sijasahau.
Naam.
Kwa nini huwa watu wakipatiwa jina wanapatiwa jina la babake mwisho?
Mhm.
Kwa mfano kama mimi Hamaton Mwasi. Kwa nini? Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba baba huwa anabeba tamati ya kila mtoto. Kuna mwandishi mmoja ambaye ameandika kitabu kwamba Father is Destiny. Father is Destiny. So yule baba huwa anabeba tamati ya yule mtu. He shapes the destiny of that person to the future. So ndo maana unapata mtu anaitwa jina la babake. Unaona, si kutambulisha tu, lakini there is a certain destiny that this person akirelate nalo hilo huyo mtu kuna mahali atafikia. Kwa hivyo majina ni muhimu na tuangalie ni majina gani tunawapatia watoto wetu.
Naam. Naam.
Yeah.
Bi Kifimbo, kuna watu ambao wanapata watoto na watu na hasa si ati wamewaoa ama kuolewa kwao. Je, amuite jina la huyo mume ama amuite jina lake?
Ampe jina lake, atafute jina zake mbili za kizungu ampe mtoto.
Kando na ukoo. Mhm. Hata kama amekataa
Kuzalishwa na mwanaume haimaanishi sasa ndio umemmiliki. Haimaanishi sasa yule mtu anafaa kuwa na hilo jina. Tafuta jina lile linafaa mtoto wako. Maanake ukimpa hilo jina ndio nini na mwanaume amekukataa. Tafuta jina nzuri za kidini ama za kizungu mpatie mtoto wako.
Asilazimishe kumbandikia jina lake.
Usilazimishe mtoto jina ati kwa sababu unataka awe na jina la babake.
Naam.
Kulea mtoto ndio unakuwa baba. Wangapi wamezalisha na hawajalea watoto Kilobi? Kama utasema utakuwa mtoto umemzaa, mume amekuacha umeolewa na mwingine tena umemwekea jina ule mwanaume na huyu mwingine ule anakulelea watoto, inakuwaje?
Mhm.
Inakuwaje?
Kwa hivyo ni vizuri uchukue tu jina lako, neutral name, ubandike mtoto wako.
Naam.
Using'ang'ane na majina ya baba kama mwanaume amekukataa.
Mwingine ameniuliza hapa jina la kimila hivi ama kijamii. Kwao mtoto wa kwanza anaitwa jina la baba yake, wa pili mama yake, halafu akiwa watatu wakibarikiwa sasa ndio kwa kina mama mtoto. Huyu afanye nini? Hata kama hapendi.
Si ndio tumesema wakae chini wa agree. Kama hutaki hizo majina, mwelezee mume wako.
Naam.
Maanake
Lakini ni utamaduni.
watu waachane na mambo ya utamaduni. Hii utamaduni ndio imeleta shida mingi kwa hizi majina. Maanake unapata kulikuwa na, unajua kitambo kulikuwa na hizi mambo za king.
Naam.
Hakukuwa na mambo za ministers na whatever.
Mhm.
Ilikuwaga ni king, sijui chief. Kwanza chief alikuwa na mamlaka zaidi kuliko hawa ma ministers hizi Kilobi.
Naam.
Kwa hivyo unapata yule chief mambo yake alikuwa hata si mazuri.
Mhm.
Unaambiwa chukua ile jina la ule chief pale umpatie mtoto wako. Kwa hivyo akae chini, aangalie, wakubaliane na mume wake.
Haya, sawa sawa Bikifimbo. Naam.
Maanake birth certificate ni muhimu sana na identity ya mtoto.
Na mnaona hapa kwenye Twitter Kenas Odhiambo anasema jina ni jina, lakini italingana na kuelewa kwako, kwa sababu jina haligeuzi chochote kwa kukua kwa mtoto. Halafu nina hapa Rafael M Nyungu anasema Mwalimu Bahati anasema majina yanachangia sehemu ya maisha ya mtu, mfano ni hili jina langu. Jina lake ni Mwalimu Bahati, na maana kwamba ana bahati sana. Charles Shikuku anasema kwangu jina halina athari zozote. Alafu Githua Wakoine anasema sisi kama jamii ya Kikuyu huwapa watoto majina kwa wazazi wetu. Anatoka Nairobi. Aketi anasema jina halina madhara yoyote kwa mtoto, ni malezi unayompa mtoto ndio huelezea Arnold Swezi Nduva, athari zitategemea sana na mtoto binafsi na wazazi. Kutenganishwa na mikosi ya jina husika ni muhimu. Muda wetu umekwisha. Ningetaka sana tuzungumzie majina ya kama vile misimu. Mtoto amezaliwa mwezi wa 7 anaitwa Njaa, kwetu anaitwa Nanjala. Kwingine mtoto ambaye amezaliwa anaitwa Kemei, Akech, wakati wa njaa, Mvua, Kiprop, Nyambura na Wafula. Tutalizungumzia siku nyingine. Mchungaji, shukrani sana kwa kuweza kutenga muda wako na kufika na kuzungumzia mada hii muhimu.
Nashukuru, nashukuru, asante.
Bi Kifimbo, kama kawaida, asante sana na shukrani kwa kufika. Mtazamaji, shukran kwa kuweza kujumuika nasi katika sehemu ya Nususi ya Jinsia. Na basi Mola akiridhia tukutane wikendi ijayo, mada itakuwa ni nyingine, Mola akiridhia. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi. Kwa heri.